Asante Yesu.
Hallelujah. I'm Elder Cosme Sims,
Ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
Hallelujah. And this is part 4 of our lesson.
Hii sehemu ya 4 ya somo tunamalizia
Amen. To save much people alive.
kuokoa watu wengi wakawe hai.
Hallelujah. Joseph told, hallelujah, his brothers, you meant your thoughts was evil against me, but God meant it for my good.
Yusufu aliwaambia ndugu zake, mipango yenu ilikuwa mibaya juu yangu, lakini Mungu amegeuza imekuwa mema ili kuokoa taifa, yani watu wengi wawe hai.
That what had occurred or what had happened be manifest today.
Kilichotokea yani kikawa dhahiri wakati huo alioonyesha unabii kwenye ndoto zake, kikawa dhahiri mwishoni,
That much people, hallelujah, that to save much people alive.
watu wengi wakaokolewa
Amen. That many people may live.
ili wengi waweze kuwa hai.
Amen. Hallelujah.
Amen.
We speak life on today.
Tunazungumzia uzima kwa ajili ya mtu fulani siku ya leo.
Saints always speak life. Hallelujah.
Watakatifu wanapaswa wazungumzie uzima na uhai,
Always be in a wanting to bless people instead of curse people.
kutafuta njia ya kubariki watu, sio kulaani watu.
Amen.
Amen.
Jesus, before he left, he said, a new commandment I give thee,
Yesu kabla ya kutuacha hapa duniani alisema amri mpya anatupatia
is that you love one another.
kwamba tupendane,
He said, and your love one to another,
na katika kupendana kwetu
people know that ye are my disciples indeed.
watu wajue kwamba sisi ni wafuasi wake.
The love that you show one to another.
Upendo ule tunaoonyeshana wenyewe kwa wenyewe.
Amen. And God is love.
Amen. Mungu ni upendo.
Hallelujah. A dispensation of time.
Yani sijui, I'm not sure what that means. Yani kutolewa kwa muda.
Okay, I'm going to tell you what it means, and can you pronounce it in Swahili?
Go ahead. Dispensation of time. Kutolewa au kudhihirishwa kwa muda. Thank you Jesus.
All right, okay.
Akili yangu.
Dispensation of time period. Dispensation, our time period, in which the Lord has two, least one authorized server, amen, servant on earth, who bear the holy priest and the keys, who have a divine commission, hallelujah, to dispense the gospel to the inhabitants of the earth, hallelujah, and appoint, hallelujah, and arrange in favor as by God, amen, hallelujah, appointed order or age.
Mhm. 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 Okay.
And let me break that down, hallelujah.
Amen. Yani kudhihirishwa kwa muda ambao Bwana ametayarisha, yani mtumishi wake ambaye atakuja duniani abebe ukuhani wa utakatifu na funguo akiwa na kazi ya kueneza Injili.
And I'm going to use myself as an example.
Atajichukulia yeye kama mfano.
Hallelujah. As a child, I never knew that I would be saved.
Kama mtoto nilikuwa sijui kama nitakuja kuokolewa,
As a child, and growing even as a young man, I didn't know I would be saved and even be a part of the church as a minister.
wala sikujua kama nitakuwa katika utumishi wa kazi ya Mungu.
But when I was young, my grandfather being an apostolic pastor, bishop pastor,
Lakini babu yangu kwa upande wa mama alikuwa ni askofu wa upande wa dhehebu hili la Apostolic Pentecostal.
taught me to love the Lord, trust the Lord, and do good.
Alikuwa akiniambia kila siku, muamini Mungu na tenda mema.
He told me about being born again of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God.
Alifundisha mpango wa kuokolewa, kwamba kuokolewa ni kutubu, kubatizwa kwa jina la Yesu na ukaweze kupokea Roho Mtakatifu.
To save much people, he preached the word of God with tears in his eyes.
Kuokoa watu wengi. Alikuwa anahubiri mara nyingi akiwa na machozi kwenye macho yake, akiona rehema, huruma kwa wale watu wanaoangamia.
He sold land, hallelujah, in South Carolina and built a house of God, a church here in our city.
Aliuza shamba lake kule state ya North Carolina ajenge kanisa hapa Baltimore kwa ajili ya watu wa Mungu.
God had gave him a vision, hallelujah, for this, hallelujah, for his church here in another land.
Bwana alimpa maono kwa ajili ya nyumba ya Mungu katika ardhi nyingine hapa mbali na alikokulia.
He had, during a time of segregation, he had contracts with the city.
Wakati ule alikuwa yeye, wakati yuko mtu mzima akimtumikia Bwana, ilikuwa ni wakati wa ubaguzi mkali sana, lakini alifanikiwa, alipata neema ya kupata contracts za kujenga kwa ajili ya mji, yaani serikali inampa miradi ya kujenga kwa ajili ya mji.
He had 4 Mack trucks, big trucks where he hauled heavy, heavy items, even bricks.
Alikuwa na malori 4 ambayo alikuwa anabeba vifaa vya ujenzi mbalimbali.
And the bricks that he hauled away, the government allowed him to keep, and he was able to clean those bricks and, hallelujah, and to refurbish them and sell them.
Reuse. Akawa na kazi yake mojawapo, biashara yake mojawapo, haya matofali ambayo yamezeeka ambayo hawahitaji, wanataka kujenga mapya, jengo jipya, yeye alikuwa anaruhusiwa kuyakusanya, anayakarabati vizuri, wanayatumia tena kwa ajili ya ujenzi.
He also had property
Alikuwa pia na nyumba za kupangisha.
where he had apartments as well.
Alikuwa na manyumba za kupangisha hizi apartments.
And I remember as a child even attending service three times a day.
Nakumbuka kama mtoto tulikuwa tunaenda kanisani kwa siku mara 3 Jumapili asubuhi, ambayo mlikuwa mnafundishwa Sunday school Biblia,
Morning service with Sunday school. Sunday school, morning service. You had noonday service.
mnaenda saa 6 baada ya ile mchana na usiku jioni.
And there was a night service. Amen.
Amen.
With a baptismal pool in the middle of a big courtyard.
Na kulikuwa kuna bwawa la kubatiza watu kwenye uwanja mkubwa tu hivi.
And I realized as a minister today,
Leo ninawaza kama mtumishi wa Mungu leo kupitia message hii, ujumbe huu,
and through this message, that, hallelujah, that he did it so that much people can be alive.
alipanda mbegu wakati ule. Hebu angalia leo watu wengi wanapata neno la uzima.
He did it to save much people alive,
Alifanya hivyo kuokoa nafsi za watu wengi wakawe hai,
with the hope that they will all receive the Holy Ghost and go to heaven.
akitegemea wengi watapokea Roho Mtakatifu waweze na wokovu waweze kwenda mbinguni.
He always said, hallelujah, he said, children, when I get to heaven, I want to see all of you there.
Alikuwa anatuambia kila wakati, wanangu, wajukuu zangu, nikifika mbinguni ninataka nije niwaone kule.
Hallelujah, that should be your desire, not only to save yourself, but at the same time trying to help somebody get there too.
Hiyo iwe ndiyo nia yako na shauku yako kila siku, sio tu kujiokoa wewe mwenyewe, saidia na watu wengine nao waokolewe.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And so I kept all that close. Like Jacob kept it close.
Aliyaweka yote hayo makini, kama vile Yakobo alivyoweka kwa makini tu, anatafakari maneno yake.
I kept his sayings in his heart, in my heart.
Nimeyatunza moyoni mwangu sana,
I kept the word of God in my heart.
nimetunza neno la Mungu moyoni mwangu sana,
I believe and respect the house of God.
naheshimu neno nyumba ya Mungu sana na kazi ya Mungu.
And God saw something in me that where God said, I can use you.
Mungu akaona kitu ndani yangu, akasema huyu naweza nikamtumia.
Even when I wasn't saved,
Hata wakati nilikuwa bado sijaokoka, niko kijana, nilikuwa namwamini Mungu na namuogopa Mungu.
I had faith in God. I believed God.
Nilikuwa namwamini Mungu sana.
Even when I was limited with the word of God,
Hata kama neno la Mungu nilikuwa sinalo sana,
He gave me favor and increase of knowledge.
Mungu akanisaidia nikaongezeka katika maarifa yake.
Amen. And having a love for God and having a love for God's people.
Amen. Kuwa na upendo kwa Mungu na upendo kwa watu wa Mungu.
I'm doing all I can with my wife here, Evangelist Sims, hallelujah, to save much people alive.
Tunajitahidi hapa na mimi mke wake kufanya kile tunachoweza kusaidia nafsi za watu zikaja kwa Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. And my grandfather, that in which God had prospered him,
Na kile ambacho babu yangu ameweza kumfanikisha,
he was a man with a sixth grade education.
alikuwa ni babu yangu alikuwa amesoma mpaka darasa la 6 tu.
And when he came to the city from South Carolina,
Alipokuja kwenye mji huu kutoka South Carolina,
and he had nothing but the clothes on his back,
alikuwa na nguo zake tu alizovaa alipohamia hapa.
he went to a construction site.
Alikutafuta kazi, alienda kwenye sehemu wanajenga.
He picked up a shovel and began to work.
Yeye alichukua tu koleo akaanza kazi.
They didn't hire him, but he picked up a shovel and began to work.
Hawakumwambia tunakuajiri. Alichukua koleo akaanza kusaidia kazi.
The man seen that he was a hard worker and he hired him.
Wenye ile eneo wanalojenga wakamwona anapofanya kazi, wakamwambia tunakupa kazi.
I say that because when you make an effort for the house of God to work in the house of God,
Ninasema hivyo kwa sababu ukifanya bidii kutafuta njia za kumtumikia Bwana,
hallelujah, God will purge you that you bring forth much fruit.
Bwana atazidi kukuondoa yale yasiyofaa uweze kuzaa matunda mema zaidi.
You may, hallelujah, you may be a praise leader, and somebody may be hindering you from singing a song.
Usije ukatupwa nje kwenye moto. Inawezekana wewe ni mtu wa kusifu, labda mwingine anakuzuia usiimbe.
You may be a minister in the house of God,
Inawezekana wewe unatumika kwenye nyumba ya Mungu sehemu moja au nyingine.
and you see people stand up for 20 minutes giving a testimony, but you can't say one or two words to the glory of God.
Unaona watu wanatoa shuhuda dakika 20 na wengine, wewe hata siku moja hujawahi kushuhudia.
Or somebody on the outside coming from another denomination in a choir suit and a choir robe, and they put them before you.
Unaona watu wanatoka nje kwenye madhehebu mengine, hata hawajaokoka, wanakuja wanapewa ruhusa ya kufanya kazi ambayo wewe unazuiliwa kufanya.
Amen. But these things, hallelujah, they come to make you strong.
Haya mambo yanakuja kukupa uwe na nguvu.
Be not dismayed.
Usikate tamaa.
God knows everything.
Mungu anajua yote.
Oh, your gift will make room for you.
Mwamini Bwana. Yaani karama zako zitakupa nafasi ya kutumika. Tumika unachoweza.
Hallelujah.
Tumika unapoweza kuruhusiwa. Tumika kwa jinsi unavyoweza.
Hallelujah. The dispensation of time, hallelujah. It goes into the various examples of dispensation of time. Hallelujah. How Adam was in the garden prior to the fall of man.
Ukiona jinsi ambavyo nyakati zinabadilika na mapenzi ya Mungu yanafanyika, kumbuka kule Adamu kwenye bustani ya Eden, mwanadamu akaanguka.
From the fall of man, I'm talking about from the time they had sinned in the garden, the great flood.
Kuanzia walipotenda dhambi kwenye mafuriko wakati ule, wakati wa Nuhu.
The things that happened during that time. Even to the part, hallelujah, how Noah had built the ark and under God's instruction and all. Hey, God, it wasn't revealed at that time, but he told them it's going to rain, children.
Unaona wakati ule aliwaambia inakuja gharika, inakuja mvua kali na mafuriko.
It's going to rain. They did not receive his testimony.
Hawakusikiliza,
They did not believe. And when the rain come and the flood came, the word of God said they came running for the boat, but God closed the door.
hawakuamini. Mafuriko yalipokuja, neno la Mungu linasema walikuja kukimbilia kuingia kwenye ile merikebu, ikawa Bwana mwenyewe ndio amefunga mlango.
Oh, hallelujah. And we know what happened to the world 40 days for, but what initiated that sin in the world?
Kumbuka kilichosababisha mafuriko yale na gharika ile ni dhambi ilienea mno duniani.
That went from earth to heaven.
Ilikuwa yani ni harufu ya machukizo mbele za Bwana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And the promises of God from Abraham, hallelujah, to Moses, and Moses to his people. Amen.
Ahadi za Mungu kutoka Ibrahimu kwenda kwa Musa kwa ajili ya watu wake.
Dispensation of time.
Yaani jinsi nyakati zilivyoenda,
Things and events that God had put in his purpose and in his will to have done.
Mungu alivyotengeneza mazingira ili mapenzi yake yatimizwe.
Amen. By holy men and women of God.
Amen. Kutumia watu watumishi wa Mungu watakatifu waliokuwa tayari kutumika.
A period where the Messianic law of the Jewish people and to the crucifixion of Jesus Christ.
Mpaka wakati ule Musa alipopewa zile amri za Mungu na mpaka kuja kwa kusulubiwa kwa Yesu, Bwana Yesu.
The New Testament gospel of Jesus Christ. Hallelujah.
Agano Jipya la Injili kwa ajili ya Yesu Kristo kwa ajili ya Wakristo.
From the law to the New Testament. Amen.
Tunaona tumetoka kwenye sheria kuja kwenye Agano Jipya.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
God will send a deliverer for his people, to his people.
Mungu atatuma mkombozi kwa ajili ya watu wake.
As example, Noah, Abraham, Isaac, Jacob, Moses, Deborah, Samson,
Kwa mfano, Nuhu, Ibrahim, Isaka, Yakobo, Musa, Debora, Samueli, Samsoni, Esther,
hallelujah, Esther, the prophets, all the prophets that he sent, hallelujah, to say, thus says the Lord to his people.
manabii wote tunawasikia kwenye neno la Mungu kusema asema Bwana kwa watu wake.
Amen.
Amen.
Concerning righteousness, concerning sin.
Kuhusiana na dhambi na kuhusiana na haki.
David, a man after his own heart,
Daudi ambaye aliitwa mtu aliye karibu na moyo wa Bwana, na kiti cha enzi cha Daudi,
and the throne of David, and Jesus Christ being of his seed.
na Yesu Kristo akiwa uzao wake.
Hallelujah.
Haleluya.
The apostles,
Wafuasi wa Yesu, mafundisho ya wafuasi wa Yesu
the teachings of the apostles, and Jesus Christ our Lord.
na Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. For how, hallelujah, how he come down through 42 generations and bled, suffered, bled, and died on Calvary for the sins of the world.
Amen. Alivyokuja kwa vizazi 42 akafa, akasulubiwa, akafa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu.
A dispensation of time.
Yaani unaona jinsi ambavyo Bwana ametengeneza njia, mapenzi yake yatimizwe.
Hallelujah. Revelations, when you read Revelations, that which is and which is to come.
Ukisoma Ufunuo,
Amen.
aliyekuweko na anayekuja kuhusiana na watu wa Mungu.
Concerning the people of God. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. And let us read, hallelujah. I want to say this.
Ngoja niseme hili kwanza kabla tujasoma andiko linalofuata.
James 4:15.
Yakobo 4:15.
For that ye are to say, if the Lord will, we shall live and do this or that.
Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi au kile.
If, amen. That as the Lord liveth, we should say,
Tunapaswa kusema Bwana akitupa neema, ikiwa ni mapenzi ya Mungu,
if it be God's will, amen, that we would do this or do that.
tutafanya hiki na kile.
But a lot of us, we put the cart before the horse and we just go, well, I'll do this, I'll do that. Hey, unless the Lord build a house,
Wengi wetu tunajikurupukia tu, tunafanya vitu.
the labor labor in vain.
Neno limesema isipokuwa Bwana aijenga nyumba, wanaotenda kazi wanafanya kazi bure.
Amen. God has got to be in control.
Bwana inabidi awe anaongoza mambo yote.
God is the author and finisher of our faith.
Ndio mwanzo na kumalizia wa imani yetu.
Amen.
Amen.
Anytime the men, the holy men of the prophets had a situation, they went to God.
Kila wakati watumishi wa Mungu walipokwama mahali, walienda mbele za Bwana.
David and the mighty men of David and David and all those, hallelujah, that was in authority, that God had gave authority, the anointing being upon them, they went to God and said, will you deliver this enemy into our hand?
Walipokuwa kwenye vita, matatizo, Daudi alikuwa anaenda mbele za Bwana anauliza, je, tutashinda hapa? Tuende vitani?
You have a problem, you have a situation, take it to the Lord in prayer.
Ukiwa na tatizo lolote lile na kutatiza, lichukue, nenda kwa Bwana kwenye maombi.
But you can't live in fear.
Huwezi kuishi katika hofu, usiishi katika hofu.
God has not given us a spirit of fear.
Bwana hajatupa roho ya hofu.
You got to be a bold soldier for Christ.
Inabidi uwe ni askari jasiri wa Bwana.
Amen. You got to put the devil in his place.
Inabidi muweke shetani kwenye nafasi yake.
You have the weapons.
Una silaha zote.
You have the tools.
Una silaha zote.
Use them.
Zitumie.
God is giving you instruction.
Jifunze ni zipi, zitumie. Umepewa mamlaka.
But it's a saying that we have here in America.
Kuna msemo tunao huku Amerika.
You can lead a horse to water, but you can't make him drink.
Unaweza kumpeleka farasi kwenye maji ila huwezi kumlazimisha kunywa.
You can't make him drink.
Huwezi kumlazimisha kunywa kama hataki.
And gospel is that whosoever will, let him come.
Injili ni ya hiari kwa yule anayependa kuiamini na kuitii na kuishi.
Amen. The apostles, they had great boldness in the faith.
Wafuasi wa Yesu walikuwa na ujasiri wa hali ya juu katika imani yao.
With great boldness, they preached the word.
Walihubiri Injili katika imani
And even to be persecuted for his name's sake, they were able to leap and rejoice.
pamoja na kuteswa katika, inabidi ufurahi katika Injili.
Hallelujah. You should be able to rejoice. Amen.
Amen.
Let us go to Romans. Hallelujah.
Warumi, twende Warumi 8
Romans 8:26 through 8:28. Hallelujah.
26 mpaka 28.
Likewise, the Spirit also help us and helpeth our infirmities. For we know not what we should pray for as we ought. But the Spirit itself maketh intercession for us with groanings which we cannot utter. Read that, please.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
The Spirit of God, the Holy Ghost, help us in our infirmities. If we get sick and we moan and groan, we're laying before the Lord.
Saa ingine miili inakusumbua kidogo, tunakuwa mbele za Bwana, tunamwamini Mungu kwa ajili ya uponyaji.
We believe in God for our healing. By faith, I'm putting my hands on my heart. I'm putting my hands where my pain is.
Kwa imani unajiwekea pale maumivu yalipo
Hallelujah. And I'm praying for myself in the name of Jesus.
na unajiombea katika jina la Yesu.
I'm praying in the Spirit.
Unaomba katika Roho.
If I can lay hands on somebody else at the altar or a stranger, hallelujah, I can lay hands on myself.
Iwapo naweza kumwombea mtu mwingine na akapona, najiwekea kwa imani, nasema uzima katika jina la Yesu, na Bwana anaponya.
And by faith claim healing in the name of Jesus. Amen.
Amen.
It's the Spirit that makes intercession for us.
Ni Roho ndio anayetuombea.
Amen. I wanted to take the time to explain that.
Nataka nichukue muda nielezee hilo.
It's times that we don't know what to pray for.
Kuna wakati mwingine hujui nini cha kuomba,
But it's a lot of sick folk around us.
lakini wengi wametuzunguka wanaumwa.
And it's times that we get sick.
Wakati mwingine sisi tunaumwa.
Amen. But the time that your body shut down, this is time for you to, hallelujah, to go up to Mount Zion, Go up to Mount Sinai and lay before the Lord
Amen. Wakati mwili wako Ni wakati wa kwenda mbele za Bwana, unasubiri Bwana akuponye, unamsihi Bwana akuponye, unamtumikia Bwana.
and minister unto God. To lay on your bed, hallelujah, Psalms say, Psalms 4:4, to lay on your bed in awe and look up his wonder and bless God, even on your sick bed.
Una Zaburi 4:4 katika kitanda chako pale unaumwa, unamwambia Bwana, unasema na Bwana, unamhimidi Bwana.
Amen. Amen. Jesus said, you pray me and I'll pray the Father.
Yeye ndiyo mwanzo na mwisho. Yesu amesema tunamuomba yeye na yeye atamuomba Baba.
Amen. Verse 27, and he that searches the hearts, which is the Lord, the Lord will search your heart. He that searches the heart knoweth what the mind of the, know the mind of the Spirit. Amen.
Amen.
He that searches our hearts knows the mind of the Spirit.
Na yeye achunguzaye mioyo yetu aijua nia ya Roho ilivyo.
Who are we to instruct God? But the man of God says in the Word of God that we have the mind of Christ.
Unaona sisi ni nani kuweza kumpa Mungu maelekezo?
Oh, hallelujah.
Mtumishi wa Mungu alisema kwenye neno lake kwamba sisi tuna ufahamu wa Kristo
Because he make intercession for the saints according to the will of God.
kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Lakini mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Amen. Note the phrase, to the will of God.
Kufuata mapenzi ya Mungu.
A dispensation of time to the will of God.
Mapenzi ya kulingana na mapenzi ya Mungu.
It's got to be within God's will.
Inabidi iwe katika mapenzi yake Bwana.
Whether we live or die, we are the Lord's.
Whether sisi tunaishi au tunakuwa kwenye mauti, sisi inabidi tuwe ni wa Bwana.
This body is not mine, but it's the Lord.
Mwili huu sio wangu bali ni wa Bwana.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And Romans 8:28.
Mstari wa 28.
And we know, you know it, I know it, everybody know it. And we know that all things work together for the good of them that love God, to them who are called according to his purpose. Amen. Read that.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Hallelujah. Let me tell you something that you do know.
Ngoja nikueleze kitu ambacho unakifahamu.
Amen.
Amen.
We know that all things, God is God, hallelujah, all things work together for the good of them that love God. If you love God, you live a righteous life, you live in a holy life, you got the Holy Ghost, God's going to work for your good.
Kama unampenda Mungu, unaishi maisha ya kitakatifu na Roho Mtakatifu, Mungu atatenda mema, yatageuza mambo, yatakuwa mema kwa ajili yako.
Hallelujah. Joseph said, your evil thoughts was for my bad, but hallelujah, my righteous life that I live is for my good.
Yusufu alisema waliomdhania mabaya, waliomdhamiria mabaya, Bwana ameyageuza amekuwa mema.
You're not hurting me, but God is blessing me.
Kwamba mtu aelewe, yaani akamwambia Yusufu, aliwaambia hawajamuumiza bali Mungu amembariki.
Hallelujah.
Haleluya.
And he said, to them that are called, God will call you.
Mungu atakuita.
Many of us are called by the Lord, called to service, predestinated, predestination.
Wengi tumeitwa na Bwana kumtumikia. Yaani tulishapangiwa hivyo. Tulishapangiwa kuanzia mwanzo wa dahari kumtumikia.
Amen. Called to service. Like I said, as a child, I didn't know.
Kama mtoto sikujua.
But in staying with the Lord,
Katika kukaa kutembea na Bwana ninaona amenitoa safari.
I can say, look where he brought me from. He brought me out of darkness into his marvelous light.
Alinitoa gizani, ona aliponitoa.
Look where he brought me from. Hallelujah.
Bwana ni mwaminifu sana.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah, Mashiach.
Haleluya.
Thank you, Master.
Asante Bwana Yesu.
Hallelujah. That all things work together for the good of them that you got to love God
Inabidi umpende Mungu, walioitwa na Mungu
and that are called of God. And get this, according to his purpose, according to his will.
kulingana na mapenzi yake, kulingana na kusudi lake.
Amen. It's going to work for your good.
Yote atakuwa mema kwa niaba yako.
Amen.
Amen.
But it's going to work according to his will, not my will.
Kulingana na mapenzi yake.
Not my will, O Lord, but let thine will be done.
Sio mapenzi yangu Bwana, bali mapenzi yako yatimie.
Hallelujah. Jesus said, not my will, but let thine will be done, O God.
Alipokuwa akiomba Bwana Yesu kabla ya kwenda kusulubiwa, alisema mapenzi sio mapenzi yake bali mapenzi ya Bwana, ya Mungu yatimie.
Do you have that same testimony?
Je, una shuhuda hiyo hata wewe?
Can you say the same thing?
Unaweza kusema hivyo hata wewe?
Hey, let the church say amen.
Wacha kanisa liseme amina.
Ecclesiastes
Mhubiri 3.
3. Ecclesiastes, the third chapter.
Mhubiri sura ya 3
And we're going to read from verse 1 to verse 8.
kuanzia 1
And it says in verse 1, to everything there is a season and a time to every purpose under the heaven.
mpaka 8.
Read that, please.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
Amen.
Amen.
So to everything, not some, everything.
Kila kitu kuna msimu,
There's a season. There's a time of
kuna majira,
hallelujah, predestination.
mpango, yani muda ambao ulishapangwa.
Amen. There is a time of dispensation.
Kuna wakati wa kutimiza, wa kufichuliwa.
Everything has a time. Everything has a season.
Kila kitu kina wakati wake.
We have winter, spring, summer, and fall.
Unaona huku tuna wakati wa baridi wa theluji, wakati wa kuchepuka spring, wakati wa joto summer, na wakati wa fall kipupwe.
It affects our environment. It affects our trees and our grass. It affects our lives.
Inaathiri mazingira, miti, majani, maisha yetu tunavyoishi na wakati.
Amen. And a time, in a time, not just a season, but a time to every purpose
Na wakati wa
under the heaven.
kila kusudi chini ya mbingu.
Every purpose of God is a time.
Kila nia ya Bwana, kusudi la Bwana lina muda wake.
The Word of God said, prove the word. I'm proof. The man of God, he telling us.
Mtumishi wa Mungu anatuambia hapa,
Everything, all things work together for the good of them that love the Lord according to his purpose.
mambo yote yanaenenda sawasawa kwa wale wampendao kulingana na makusudi yake.
There's a season and a time to every purpose under the sun.
Kuna msimu wa kila mmoja chini ya jua, kila jambo chini ya jua.
Amen. Amen. And it was a time to bring God's people out of bondage.
Wakati ulifika wa kuwaondoa wana wa Mungu kwenye utumwa
It was a time to bring God's people, hallelujah, where they can eat, hallelujah, where they can be safe, hallelujah, and they wouldn't experience famine in the land.
waweze kuwa salama. Kulipokuwa na njaa, aliwatengenezea njia.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us read 2. A time to be born and a time to die.
Namba 2.
A time to plant and a time to pluck up that which is planted. Read that, please.
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa,
A time to kill and a time to heal. A time to break down and a time to build up.
wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga,
A time to weep and a time to laugh. A time to mourn and a time to dance.
wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza,
A time to cast away stones and a time to gather stones together. A time to embrace and a time to refrain from embracing. Amen.
wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia.
Even the Word of God says when it comes down to doing things, the married couple, the married, to do things with consent, with permission.
Unaona, hata wakati wa kwenye ndoa kuna neno la Mungu linasema wanandoa wawe wanashirikiana, wanashauriana, wanapeana ruhusa.
The time to embrace, it's a time to be intimate, and it's a time not to be intimate.
Kuna wakati wa kukutana kama wanandoa na wakati mwingine mnakuwa kwenye maombi, mnakuwa mnapumzika.
Amen.
Amen.
But doing things as husband and wife with permission, with consent.
Mkifanya yote kama mume na mke kwa ruhusa, kukubaliana.
Amen. A time to get and a time to lose.
Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza,
A time to keep and a time to cast away.
wakati wa kuweka na wakati wa kutupa,
A time to rend and a time to sow. A time to keep silent and a time to speak.
wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena,
A time to love and a time to hate. A time to war and a time of peace.
wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani.
God has called us on to peace and not war.
Bwana ametuitia amani na sio vita.
The wrath of man worketh not the righteousness of God.
Ghadhabu ya wanadamu haitendi mapenzi ya Mungu.
Amen. And follow peace with all men.
Amen. Tumeambiwa tutafute amani na watu wote
Holiness without no man shall see the Lord.
na utakatifu ambao bila huo hakuna atakayemuona Bwana.
Hebrews, the 10th chapter, verse 5.
Waibrania 10 mstari wa 5.
Wherefore, hallelujah, wherefore, when he cometh into the world, he said, sacrifice and offering thou wouldest not, but a body hast thou prepared me. Read that, please.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, bali mwili uliniweka tayari.
In burnt offerings and sacrifices for sin thou hast no pleasure.
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo.
Then said I, Lo, I come, in the volume of the book it is written of me, to do thy will, O God.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikwa, niyafanye mapenzi yako Mungu.
Above when he has said, sacrifice and offering and burnt offerings and offering for sin thou wouldest not, neither have pleasure therein, which are, hallelujah, offered by the law. Verse 8, please.
Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati.
Then said he, Lo, I come to do thy will, O God. He taketh away the first, that he may establish the second. Read that, please.
Haleluya. Verse 9.
Verse 9.
Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako, ondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili.
He taketh away the law, which was first, to establish the second, the New Testament in his blood.
Yale aliondoa ile sheria ndio la kwanza ili atimize agano la jipya.
The Lord said, as he suffered, bled on Calvary's cross, it is finished. And he commended his spirit to, hallelujah, God the Father, and he gave up the ghost, and the middle partition in the temple was rent. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Ndipo pale aliposulubiwa alisema imekwisha, ndipo pazia la ile hekalu likachanika pande mbili.
We don't live under the law.
Hatuishi chini ya sheria.
Amen. There's a new Adam, and his name is Jesus.
Kuna Adamu mpya ambaye jina lake ni Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. We believe in the New Testament.
Tunaamini agano jipya,
Hallelujah. We believe that Jesus Christ is our Lord and Savior, and that the New Testament teachings of the apostles. Amen.
agano jipya katika Kristo Yesu na mafundisho ya wafuasi wa Yesu.
Those 27 books, that's what makes us Christians.
Vile vitabu 27 ndiyo vinafanya sisi ni Wakristo.
If you live according to the law, you have fallen from grace.
Ukiishi kulingana na agano jipya umeondoka kutoka kwenye neema.
Amen.
Amen.
Hallelujah. The law came by Moses, but grace and peace, hallelujah, and salvation came through our Lord and Savior, Jesus Christ.
Sheria ilikuja kupitia Musa na neema imekuja kupitia Bwana wetu Yesu Kristo.
Verse 10, it says, by the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Amen.
Katika mapenzi hayo mmepata utakaso na kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Romans 8:29.
Warumi 8:29.
For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren.
Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Moreover, whom he did predestinate, then he also called. And whom he called, them he also justified. And whom he justified, them he also glorified.
Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
Amen. Amen.
Amen.
God called you with a holy God calling.
Bwana amekuita kwa wito mtakatifu.
The prophet, the young prophet, he said, I'm but a child. He said, don't say that you're a child. I called you. I sanctified you from the womb. I called you to this work.
Yule nabii mdogo ambaye alikuwa ni Samueli alisema yeye ni mdogo, akaambiwa asiseme ni mdogo.
Amen. A lot of us were predestinated, called from the womb to serve.
Ametakaswa toka kwenye tumbo la mama yake.
Hallelujah.
Kuna wengi wetu tumechaguliwa toka tumbo za mama zetu kumtumikia Bwana kama watumishi wa Mungu,
As men and women of God, as prophets of God, as priests of God.
kwamba manabii wa Kristo.
Don't call yourself a child.
Usijiite mtoto au mdogo huwezi.
Oh, hallelujah. We thought God was talking there.
Bwana alikuwa anaongea hapo.
Amen.
Amen.
I called you. I sanctify you from the womb.
Alimwambia amemuita na amemtakasa kutokea kwenye tumbo la mama yake.
And whom he called, he justified.
Aliyemuita amemhesabia haki.
And then through your justification and the work that you do for him, he will glorify you. Why? Because you're saved, hallelujah, by his power divine. Saved, saved, saved.
Wakati ule ukifika atakutukuza. Wakati wako ukifika mbinguni.
And God will reward your faithfulness.
Amen.
Amen. 2 Peter, hallelujah.
Waraka wa pili wa Petro,
Let's go, wait a minute, Romans 8 and 31.
tumalizie mstari wa 31 katika Warumi 8.
What shall we say then to these things?
Basi tuseme nini juu ya hayo?
If God be for us, who can be against us?
Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Amen. If God be for you, hey, you can go and get a good night's sleep.
Unaweza ukaenda ukalala kwa amani kabisa,
Like Jesus slept in the middle of that storm in the back of the boat with a pillow.
kama Yesu alivyolala kwenye gharika ile.
Amen. And Jonah, he did the same thing.
Na Jona naye alifanya hivyo hivyo.
He said, wake up. You don't care that we die
Akasema yani, amka, una wasiwasi kwamba tunakufa kwenye gharika hii, dhoruba hii.
out in the storm? He got up and rebuked the storm. Peace be still.
Bwana Yesu akaamka akasema tulia.
And he asked the question, where is your faith?
Akawauliza imani yao iko wapi?
If God is in the building, you should not be afraid.
Kama Yesu yuko katika na wewe katika nyumba yako, hekalu lako, ndani yako, usiogope.
If God is in the building, hey, if God be for you, what or who can be against you?
Bwana akiwa upande wako, nani anaweza kuwa kinyume na wewe?
He created the waves.
Aliumba mawimbi, aliumba upepo,
He created the wind. He created the ocean.
aliumba bahari.
He created the frost that comes in the winter.
Kiwako baridi inayokuja na barafu na theluji yote ameumba yeye.
And the lightning bolts, hallelujah, I believe he throw them too.
Ninaamini hata radi zote aliziumba yeye pia.
Oh, hallelujah. Hallelujah.
Zote aliziumba, of course.
Amen. Everything was created by him and for him, and wasn't nothing created that wasn't created by God.
Usiogope chochote duniani. Vyote viliumbwa kwa na yeye kwa ajili yake. Hakuna kilichoumbwa hapa duniani ambacho hakijaumbwa na yeye Yesu kwa ajili yake, utukufu wake.
Amen. By Jesus. For him and by him. Amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So if God be for you, who could be against you?
Mungu akiwa upande wako, nani atakuwa kinyume na wewe?
We are more than conquerors in him.
Sisi ni zaidi ya washindi katika yeye.
But praise be to God who giveth us the victory
Tunamsifu Bwana ambaye yeye ndio anatupa ushindi kupitia Yesu Kristo Bwana wetu.
through Jesus Christ our Lord. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
2 Peter
Waraka wa pili wa Petro
chapter 1, verse 10 and 11.
1:10 na 11.
I'd like for you to read those two first, please.
Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa na kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
2 Peter, first chapter, verse 10 and 11. Wherefore, the rather, brethren, give diligence to make your calling and election sure. Amen. Do be about your Father's business. That's what he's saying.
Anasema yani tuwe kwa ajili ya kazi ya Baba yetu muda wote.
To make the calling, that calling that God has put on your life as a child of God, as a minister,
Ule wito ulioitwa mbele za Mungu
to be sure, to be sound.
uwe na uhakika nao, uwe umesimama thabiti imara.
Amen. And what you do for God.
Amen. Kwa kile unachofanya kwa ajili ya Bwana,
We got to be about our Father's business.
tuwe kwa ajili ya kazi za Mungu wetu.
Amen. That much people will be alive.
Amen. Ili watu wengi wakaweze kuwa hai, wakawe wazima, watu wawe hai wapate uzima wa milele kupitia kazi tunazozifanya.
That people will live from our ministries. Amen. We speak life. Hallelujah.
Amen.
That many may live.
Tunazungumza uzima, maneno ya uzima, ili wengi waweze kuwa na uzima wa milele.
Make sure that you be about your Father's business by giving diligence to make your calling and your election sure. For if you do these things, ye shall never fail. You won't fall.
Kwamba ukifanya haya hautaanguka.
For as an entrance shall be ministered unto the, hallelujah, abundantly, hallelujah, into everlasting kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ.
Unto you abundantly.
Heaven will be your reward for your faithfulness.
Mbinguni itakuwa ndiyo thawabu yako kwa uaminifu wako.
And I just want to say in my conclusion of this message
Sio kupoteza muda. Katika kumalizia ujumbe huu,
that be not dismayed.
usitahayari, usiwe na shaka.
God is on the throne. He knows exactly what you need.
Bwana yuko katika kiti cha enzi. Anajua unachohitaji.
He's providing now every need.
Anajua mapito yako.
And those things in which he's given you that you have not used
Amahitaji na mahitaji yako yote. Yale ambayo umepewa, karama ambazo hujazitumia kupitia Roho wake Mtakatifu.
through the Holy Ghost, through his Holy Spirit, I guarantee if you walk in faith and use them,
Anaamini ukipambana ukajitahidi kuzitumia
amen, and apply the word of God to your heart,
na kujaza neno la Mungu ndani ya moyo wako,
you will not only walk in faith, but you will walk in power.
utatembea katika mamlaka ya hali ya juu
There'll be, hallelujah, there'll be a renewing of the Holy Ghost in you.
dhidi ya ulimwengu wa giza. Usiwe na kiburi na watu, hapana. Yaani atahuisha roho wako, ataruhisha Roho Mtakatifu aliye ndani yako.
More Jesus, more power.
Ukijaza Yesu kwa bidii, unapewa mamlaka zaidi.
More word, more power. Have a hunger for God.
Unakuwa na kiu ya Bwana.
Have a hunger for the word of God.
Uwe na kiu ya neno la Mungu.
Apply it to your life and walk in it.
Tembea katika mamlaka. Hizi ni siku za mwisho. Unahitaji mamlaka dhidi ya ulimwengu wa giza.
And let the Lord use you.
Wacha Bwana akutumie.
Let the Lord use you. Amen.
Amen.
Amen. And he will bless you.
Naye atakubariki, atakuhifadhi, ataongoza hatua zako.
He will keep you. He will order your steps. Amen.
Amen.
And those things and your love for him, he will purge you to bring forth more fruit.
Atakuondolea yale yasiyofaa ukaweze kuzaa matunda mema.
Purge you to do more work.
Ufanye kazi njema zaidi. Usije ukatupiliwa nje kama neno la Mungu linavyosema.
And he will enhance your ministry. You're being rejected where you are in the ministry.
Unakataliwa hapo unapohudumu, haufundishwi sawasawa unapoabudu.
You're not being taught properly with that place of worship. God will talk to you.
Bwana atasema na wewe, tii, tafuta kanisa la kweli.
God told Abraham to come out from among his kindred and go into a land that he didn't know anything about.
Bwana alimwambia Abrahamu atoke aende kwenye sehemu ambayo hata hajui anaenda wapi.
But here it is, by faith he went,
Kwa imani alitii, akaenda, akaacha familia yake.
leaving his family. But God gave him a new family.
Mungu alimpa familia nyingine mpya.
And God, what came through Abraham came through Isaac and came through Jacob and came a great nation.
Kupitia Abrahamu akaja Isaka, Yakobo, taifa kubwa la Israeli.
But he stepped out by faith. Hallelujah.
Mwanzoni kumbuka, alibidi atoke kwa imani.
If God tells you to leave your home and don't go back there anymore, hallelujah, because I got something prepared for you, a place prepared for you, you got to step out by faith.
Bwana akikwambia utoke kwa watu wenu, utoke kwa imani.
You got to believe God.
Toka kwa imani, mwamini Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And in doing so, that, hallelujah, it was imputed for righteousness.
Kwa kufanya hivyo
Why? Because Abraham, what? He believed God.
alihesabiwa haki, kwa maana alimwamini Mungu.
And we're, hallelujah, we are the children of Abraham by faith.
Sisi ni watoto wa Ibrahimu kwa imani.
Hallelujah. Because, hallelujah, his faith in God was imputed to him as righteousness. Hallelujah.
Imani yake na Mungu ilihesabiwa haki.
But that don't exclude water and spirit to enter the kingdom of God.
Lakini haipungukiwi kwamba tunatakiwa kutii maji na Roho.
We are people of faith, amen.
Ni watu wa imani, maji na Roho kuona ufalme wa mbinguni.
But the plan of salvation is to repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ,
Mpango wa wokovu unabaki pale pale: kutubu, kubatizwa kwa jina la Yesu na kupokea Roho Mtakatifu kwa ondoleo la dhambi.
for the remission of your sin. And the promises that you will receive the gift of the Holy Ghost.
Na ahadi ni kwamba utatayarisha mazingira ya kiroho upokee Roho Mtakatifu wa kweli.
Amen. This concludes our lesson for today, part 4 of our lesson,
Tunamaliza somo letu kwa siku ya leo. Sehemu ya 4 ya somo letu,
to, hallelujah, to save much people alive.
kusaidia kuokoa watu wengi wakaweze kuwa hai.
People may do evil, do things to you to bring evil about or for your bad. People may do things for your bad.
Watu wanaweza kukutendea kwa ajili ya kudhuru,
But what they do for their bad, God turned a curse into a blessing for your good.
bali Bwana anabariki yale mabaya yanageuka kuwa mema kwa ajili ya faida yako,
That all may see and experience that blessing that you're in.
ili wengi waweze kushiriki katika ile neema na baraka atakayokupatia,
And that Others may live.
Wengi waweze kuwa hai.
Amen.
Amen.
Go with God.
Uenende na Bwana.
Hallelujah.
Haleluya. Mbarikiwe sana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.